Marhaba mtazamaji, zimesalia dakika 3 zitimie saa 10 majira ya alasiri saa za Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye taarifa za mbio ya KTN, ni kujuzi yanayoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Willis Mushora na tafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Tukianza tuanze na hili ambapo kujiuzulu kwa aliyekuwa mkurugenzi mkuu mtendaji wa IEBC Hassan Hussein Marjan kulikuwa na manufaa kwa nchi huku tume hiyo inapojiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kulingana na mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon, uamuzi huo ulifikiwa na tume hiyo ambayo ilikuwa mwajiri wake na Marjan mwenyewe baada ya tume hiyo kuhisi kuwa inahitaji mabadiliko katika nafasi ya mkurugenzi mtendaji, ikizingatiwa kuwa Marjan amesimamia chaguzi mbili kuu.
Being a public institution, and which of course has a very sensitive mandate of managing, administering the elections in Kenya. And we being new commissioners, we came on board and we've been in the institution for the last 6 months, and we've looked around, we've had conversations with our staff, and when we come to certain decisions, they are guided by law and they are based on our discussions with the various employees, and in this case, the CEO. And what I communicated yesterday is the correct position, that we've had discussions and we arrived at a mutually agreeable separation in the interest of the country, because we have elections. I think we will be declaring elections in August 2026, 1 year to elections, we will gazette, and then we trigger a series of activities. So the issue, consideration of the time factor, the time within which it will take for us also to get a replacement.
Na wafanyi